فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema kuna baadhi ya misikiti katika nchi yetu hukemea kwa kutumia vipaza sauti, hasa kwa sala ya alfajiri kabla ya adhana kwa saa, kwa kutumia maneno tofauti kuwaamsha watu. Je, hii ni sahihi kufanya hivi? Jawabu, hilo si sahihi, maana halikuthibiti katika sunna ya Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimshukie. Kilichothibiti kwa mujibu wa wenye ilmu ni kuwapo adhana mbili kwa ajili ya sala ya alfajiri. Wakati wa Mtume, rehma za Allah na amani zimshukie, palikuwa na waadhini wawili. Bilal alikuwa akiadhini kabla ya kuingia alfajiri, na Bwana Abdullah ibn Ummi Maktum naye ni yule kipofu aliyetajwa katika Surat Abasa, alikuwa akiadhini inapochomoza alfajiri. Ikichomoza alfajiri, Bilali humnabihisha akaadhini adhana ya pili. Kusudio la adhana ya kwanza inayoadhiniwa kabla ya kuingia alfajiri ni kuwaamsha waliolala wapate kujitayarisha na kuwanabihisha wanaosali sala ya qiyamul layl wapate kupumzika kama wanataka kupumzika, au wapate kula daku ikiwa ni katika mwezi wa Ramadhani. Na jumhuri ya wenye ilmu wanasema adhana mbili kwa sala alfajiri ni katika mwezi wa Ramadhani na miezi mingineyo, wakati baadhi ya wenye ilmu wanaona kwamba adhana mbili kwa sala alfajiri ni katika mwezi wa Ramadhani pekee, kwa vile riwaya zilizopokewa zinaashiria hivyo. Amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim na Nasai kutoka kwa Ibn Mas'ud kwamba Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimshukie, amesema: la yamna'anna ahadakum adhanu Bilal min suhurihi, isimzuie mmoja wenu adhanu ya Bilal kula daku lake. Fa innahu yuadhinu au qala yunadi liyarji'a qa'imakum wa yunabbiha naimakum, kwani yeye anaadhini au amesema ananadi ili amrejeshe anayesali sala ya qiyamu na amnabihishe aliyelala kati yenu. Na Imam Muslim amepokea kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema, Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimshukie, alikuwa ana waadhini wawili, Bilal na Ibn Ummi Maktum aliye kipofu. Akasema Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimshukie, inna Bilalan yuadhinu bilail fakulu washrabu hatta yuadhina Ibn Ummi Maktum, hakika Bilali anaadhini usiku, basi kuleni na mnywe mpaka aadhini Ibn Ummi Maktum. Vile vile al-Imam Bukhari amepokea kwa njia ya Al-Qasim bin Muhammad kutoka Bibi Aisha radhiyallahu anha anna Bilalan kana yuadhinu bilail faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kulu washrabu hatta yuadhina Ibn Ummi Maktum fa innahu la yuadhinu hatta yatlua al-fajru, kwamba Bilal alikuwa akiadhini usiku, akasema Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimshukie, kuleni na mnywe mpaka aadhini Ibnu Ummi Maktum, kwani yeye, yani Ibnu Ummi Maktum, haadhini mpaka ichomoze alfajiri. Baadhi ya mafukaha wameshika tamko Bilali anaadhini usiku, wakasema inawezekana ikaadhiniwa adhana ya mwanzo baada ya muntasafi llail, yani katikati ya usiku. Kisha pindukia katikati ya usiku, adhana ya mwanzo alfajiri inaweza ikaadhiniwa, kwa vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Bilali anaadhini usiku, lakini wamekosolewa na mafukaha wengineo kwa sababu riwaya hizi mbili za mwisho zimeweka wazi kwamba muda baina ya adhana ya mwanzo na ya pili ni mfupi mno, kiasi ya kwamba akishuka aliyeadhini adhana ya mwanzo hupanda anayeadhini adhana ya pili. Na walikuwa wakipanda juu ya msikiti sakafuni, kwa vile hapakuwa na minara katika msikiti wakati ule. Ibn Umar katika riwaya ile aliyoipokea al-Imam Muslim amesema, walam yakun bainahuma illa an yanzila hadha wa yarqa hadha, na hapakuwa baina yao isipokuwa ateremke huyu na apande huyu. Na hivyo hivyo akasema Al-Qasim katika ile hadithi ya Bibi Aisha, walam yakun baina adhanihima illa an yarqa dha wa yanzila dha, na hapakuwa baina ya adhana zao isipokuwa apande huyu na ashuke huyu. Lakini wenye ilmu katika kuisherehesha hadithi hii kama Imam An-Nawawi katika sharhi ya Muslim amesema kwamba Bilal alikuwa akipanda, basi akishaadhini hubaki akawa anafanya dhikri na huku anaangalia alfajiri, anasubiri alfajiri ichomoze. Ikikaribia kuchomoza ndiyo hushuka. Akamwambia Ibn Umm Maktum apande, ikichomoza tu alfajiri humnabiisha, akaadhini adhana ya pili. Na muda huu baadhi ya wenye ilmu wameukisia kwamba ni kiasi cha rubu saa takriban. Muda huu unaweza kutosha kwa misikiti ya kawaida iliyo karibu na watu na inayokurubiana. Ama msikiti wa Makka bila shaka umepewa wakati mkubwa zaidi, unaweza kufikia saa baina ya adhana mbili za alfajiri, kwa sababu mtu hata akiwamo msikitini, kama anataka kwa mfano kutawadha tena, anaweza kuchukua muda huo bado hajafika chooni au panapotawadhiwa, au anaweza kufika akakuta pana foleni ya watu wanaotaka kwenda chooni. Kwa ajili hiyo umepewa muda mrefu zaidi. Na wenye ilmu wanasema ni aula kuwapo waadhini wawili tofauti kwa sala ya alfajiri, ili watu wasibabaishwe na adhana watakayoisikia mwanzo wakadhania kwamba ni ya pili, kama ilivyokuwa wakati wa Mtume, rehma za Allah na amani zimshukie. Isipowezekana kuwapo waadhini wawili, baadhi ya wenye ilmu wanasema itafautishwe adhana ya mwanzo na adhana ya pili kwa kufanywa ya mwanzo iwe kwa haraka haraka, iwe anaadhini upesi upesi bila ya kuvuta sana. Ama adhana ya pili ndiyo aiadhini taratibu kwa kuivuta. Na wengine wanasema kwamba adhana ya kwanza itatofautika na ya pili kwa tathwib, ambayo wanasema ni yale maneno ya as-salatu khairun minan naum, na wakakhtilafiana wenye ilmu wanaothibitisha maneno hayo. Baadhi yao wamesema yawemo katika adhana ya mwanzo na wengine wamesema yawemo katika adhana ya pili. Riwaya iliyokuja na maneno hayo imetaja kwamba yasemwe katika adhana ya mwanzo. Sasa wenye ilmu wakasema adhana ya mwanzo ni ile ya kabla alfajiri, baadhi yao, na wengine wakasema la, inakusudiwa adhana ya sala ya alfajiri inapochomoza alfajiri, lakini imeitwa adhana ya mwanzo kwa kuzingatia kwamba ikama pia huitwa adhana, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, baina kulli adhanaini sala, baina kila adhana mbili kuna sala ya nafla. Na hapa inakusudiwa baina ya adhana na iqama. Kwa hiyo pana khilafu baina wenye ilmu, je, as-salatu khairun minan nawm isemwe katika adhana ya mwanzo au ya pili, ingawa wengi wanasema isemwe katika adhana ya pili, ile inayoadhiniwa inapokuwa wakati wa alfajiri umeshaingia. Hata hivyo, riwaya inayotaja kwamba maneno haya yaongezwe katika adhana ya alfajiri haikuthibiti kwa baadhi ya maulama wa hadithi kwamba imetokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwa ajili hiyo baadhi ya wenye ilmu hawakuifuata riwaya hiyo, wakiwemo maulama wa Kiibadhi. Vile vile Imam Ash-Shafi'i katika kauli yake ya zamani alipokuwa Iraq alikuwa akithibitisha, lakini katika kauli yake mpya alipokuwa Misri aliikataa, akasema katika kitabu chake Al-Umm, walmuadhinu al-awwalu wal-akhiru sawa'un fil adhani, na muadhini wa mwanzo na wa mwisho ni sawa katika adhana. Wala uhibbu at-tathwiba fi subhi wala ghairiha, na sipendi at-tathwib, yani ile kusema as-salatu khairun minan nawm. Sipendi tathwib katika sala ya subuhi, yani alfajiri, wala nyingineyo. Lianna Aba Mahdhurata lam yahki ani nabii sallallahu alayhi wasallama annahu amara bitathwib, kwa sababu Abu Mahdhura hakuhadithia kutoka kwa Mtume, rehma za Allah na amani zimshukie, kwamba ameamuru pafanywe tathwib. Faakrahu ziyadata fil adhani, na kwa hiyo sipendi kuongeza kitu katika adhana. Wa akrahu tathwiba ba'dahu, na sipendi kufanya tathwibu baada ya adhana pia. Na hapo anaashiria kauli ya maulama wengine, kama katika madhhabu ya Kihanafi kuna kauli kwamba hii tathwibu haimo katika adhana, lakini ni baada ya adhana, yani baina adhana na iqama. Na kauli hii pia imo katika madhhabu ya Kibadhi kwamba tathwibu ni baina ya adhana na iqama, nayo ni kusema mara moja hayya ala salah, hayya ala alfalah, baina ya adhana na iqama. Na nimeambiwa na baadhi ya wenzangu kwamba mpaka hii leo baadhi ya wilaya za Omani kama Rustaq na kwingineko wangali wanafanya tathwibu ya namna hii katika adhana ya alfajiri. Na al-Imamu As-Salimi rahimahullah katika Ma'arij al-Amal amesema kwamba haya pia ni makubaliano baina ya watu, hayakutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwamba ikiwa yamethibiti maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam basi hayo ni aula kutumiwa, vinginevyo ni kama watu watakavyowafikiana maneno gani watachagua katika kufanya tathwibu, kwani tathwibu maana yake ni kurudia kuwanabihisha watu tena kwamba wakati wa sala umewadia. Kwa ujumla haikuthibiti kwamba watu waamshwe saa moja kabla ya alfajiri kwa maneno kama as-salah as-salah ya ibadallah na mfano wa hayo, seuze mengineyo ya kukemea kwa makelele na kutishia adhabu na moto na laana na kadhalika. Lakini kilichothibiti ni kuwepo adhana mbili kwa sala ya alfajiri, hususan katika mwezi wa Ramadhani. Ama siku nyinginezo ni khilafu baina ya wenye ilmu, kama ilivyotangulia kauli ya jumhuri ya wenye ilmu ni kwamba adhana mbili si kwa Ramadhani pekee, bali ni kwa miezi yote, na baina ya adhana ya mwanzo na ya pili inakisiwa muda wa kama robo saa, ingawa misikiti mikuu ya Makka, msikiti wa Makka na Madina al-Munawwara unapewa muda zaidi kutokana na ukubwa wake na umbali wa watu wanaokuja katika msikiti huo. Wallahu aalam.